Malakul Maut amekuja leo, ungekuwa utajitetea vipi wewe huu mwaka uliopita? Wewe utajitetea vipi? Malakul Maut amekuja leo. Sisi twazungumza ni wangapi mwaka uliopita ambao wameaga dunia. Sisi Allah ametuchagua tupo, kuna ambao hawatofika mwaka mpya ambao utaanza baada ya siku 4. Ndipo pale Mtume aliposema kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, kwa duniani kama wewe ni mpita njia, kama kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Mimi na wewe ambao tuko Saudia, mara nyingi twajua ndege zetu, flight zetu zina transit. Unatoka mathalan nchi fulani unapitia nchi fulani, halafu ndio unakwenda kwenu. Ile transit ndio ambapo hapa duniani. Hivyo nakuomba ndugu yangu, yafuatayo tia nia kuyaanza katika mwaka mpya, tuseme insha Allah. Kwanza kabisa kupatikana ikhlas kati yako wewe na Allah. Tia nia, mimi kila nitakalolifanya litakuwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya kuwa watu waseme. Ndipo pale shekhe wetu alipotuambia ashirku al-asghar ni ar-riya. Sasa wewe anza kuomba kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq. E Mwenyezi Mungu, utahirishe, usafishe moyo wangu na nini? Na nifaq. Walisani min alkadhib, unamwambia Mwenyezi Mungu utahirishe nini? Ulimi wangu na nini? Na uongo. Wa a'mali min riya, na vitendo vyangu ya Rabbi na kuomba utahirishe na riya. Isiwe unafanya chochote ili watu waseme kuwa fulani amfanya. Kitu cha kwanza kinakuwa kwa ajili ya nani? Ikhlas. Kitu cha pili ndugu yangu, ipatikane at-tauba. Sasa tutubuni kwa Allah. Tuanza mwaka mpya ndugu zanguni. Baada ya siku 4 tu wewe utaanza mwaka mpya. Anza na at-tauba, kuwa wewe warudi kwa Mwenyezi Mungu akughufirie nini? Madhambi yako. Tauba ipatikane sasa. Jambo la tatu ndugu yangu, iwe uhusiano wako wewe na ummati Muhammad ukoje? Wewe na ndugu zako Waislamu, wewe na sahibi yako ukoje? Wewe na ummati Islam kwa jumla, wewe na ahli yako, wewe na watoto wako, mambo yako, uhusiano wako uko kwa ajili ya Allah ama tu ni dunia? Kama tulivyoambiwa, uhusiano wako wewe na mkeo ni vipi? Ni mambo ya dunia tu. Mke huyu wewe ikiwa utatangulia kuzikwa, atakukumbuka saa zote akuombee Mungu. Watoto wako wewe hawa ulionao watakumbuka wewe kukuombea. Anza kutoka sasa. Halafu jambo la tatu ndugu yangu ni mirathi. Sisi wengi wetu ambao tuko hapa tuna wake, watoto, tuna mali, au sivyo? Umekaa vipi wewe na watoto wako ili wajue kuwa mali haya na waomba mimi kwa jina la Mwenyezi Mungu nikifa yagawanywe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Sijui tukubaliana. Ndugu zanguni, tufikirieni sana mambo ya mirathi. Ni mambo ambayo sisi tumeyasahau. Mimi nataka nikifa mali yangu yagawanyike kivipi? Imekuwa watoto wetu wateta na banati zetu na yani, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewajalia walipate bure, imekuwa ni utesi mkubwa. Masala ya mirathi tuyaweke mbele. Jambo la mwisho ndugu yangu, na kukumbusha kuwa sasa mwezi utakaoingia ni mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram, Mtume alipoulizwa habari ya siyam alisema kulinganishwa na Ramadhani. Mwezi uliomtukufu mtu kufunga baada ya Ramadhani mwezi gani? Ni mwezi wa Muharram. Hivyo twakuomba ndugu yangu, huu mwezi ambao utaingia, jitahidi kufunga. Ikiwa katika wale wavivu, ikiwa wewe katika mimi, hakuna mtu mvivu wa kufunga kama mimi, na kuomba tufunge al-Ashir ambao ni Ashura. Yom Ashura tutakuwa tumeuliza, tutaambiwa ni lini. Na maulama wametufundisha kuwa Mtume asema kuwa nikiishi mwakani nitafunga at-tasi' wal-ashir ili kukhtalifiana na nani? Na Mayahudi. Na kuna wengine ambao wametuambia yawman qablahu wa yawman ba'dahu katika wanavyuoni wetu. Basi tujaribuni, ikiwa hutoweza kufunga Jumatatu na Alhamisi, basi ngaa weka ile yom Ashura ufunge siku moja kabla yake na siku moja baada yake. La sivyo pia waweza kuongeza ukafunga siku tatu ambazo ni ayyamul bid, tarehe 13, 14 na 15. Tuseme inshallah. Tumuomba Allah kama alivyotukusanyisha hapa atukusanyishe pamoja peponi. Mwishoni kabisa, Yom Alhamis ijayo, ndugu zenu wanaosimamia mambo ya Darsa Riyadh wanawaalika Yom Alhamis ijayo baada ya salatul Isha. Wamepata holi sasa sehemu ya Nasim karibu na Mustashfa ya Mama. Wanawaomba nyote nyinyi na wake zenu na watoto wenu, Yom Alhamis alqadim, jaribu kuuliza holi hiyo. Tutakuwa tuna darsa kila mwezi mara moja, tuseme inshallah, tuje sisi wake zetu na watoto wetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Namuona bwana amiri wetu yuko hapa inshallah.
Assalamu.